Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Na leo bwana na kuangushia exclusive interview na babake mlezi wa msanii Diamond Platnumz ama Nasib Abdul Juma Isaac. Msho, inakuwaje?
Salama tu za kazi.
Ikwema?
Salama tu, karibuni sana.
Kama kawa nikipita kwenye page yako ya Instagram naona comments ziko nyingi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine unafanya interviews kwa sababu ya kuizungumzia familia ambayo pengine ilishasema ukweli juu kwamba wewe sio babake mzazi na Nasibu. Hizi comment mzee, kwa kuanza kabisa, hogo unazipokea vipi?
Kwanza mimi naomba tu mwe msipende sana kuniojoji kila time, kwa sababu kuna watu wengine wanaona kama mimi najipendekeza kitu ambacho si, lakini nyinyi wenyewe naona nadhani kwamba mnakaa mnafikiria, mnaona mtu mzazi mwenyewe ambaye wa ukweli ni mimi ananifuata, lakini kuna watu wengine wanakuwa wana kauli mbovu, wanaandika makomenti yao ya ajabu ajabu, wanapenda tu kuzungumza vitu ambavyo sivyo. Mimi na imani nitegemea kwamba mngepelekwa labda kwenye kaburi ya Mzee Nyange au mpate story nyingi za Mzee Nyange, lakini mara nyingi mnakuwa mnakuja kwangu na imani kwamba ndio nyinyi mnaamini kwamba mimi ni mzee wake mzee na nani mzee Abdul. Lakini sasa kuna watu wengine wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu, wana comment tofauti jinsi ilivyo. Mimi naomba kwamba niwaonye tu kwanza kitu kama hicho sio kizuri, kiwe hata nyinyi wenyewe mnaweza mkawa na mshangao, mshtuko kusema tumeacha mambo kama hayo, tutaki kuyafuatilia. Ndani ya mtu wa miaka 40 unakuja kuambia kitu cha ajabu kwa sababu tumeamua kukaa kimya. Sasa kuna watu wengine wanakuja kunioji kama hivyo, sasa ni kwamba mimi najipendekeza au nawaita. Wanatafuta mzee wenyewe hawamuoni, wanatafuta kaburi hawalioni, kwa hiyo wanahitaji kuja kwangu na mimi nashindwa kukaa kimya, inabidi niongee nao. Wananchi, naomba mnielewe hilo, mnitambue hivyo, msio mnapenda sana kuningonga ngonga sana katika mambo yenu ambayo ya makomenti.
Kwa unavyomfahamu Diamond Platnumz, since akiwa mdogo labda umemlea au sio, mpaka hivi sasa Diamond anaonekana ni mtu wa kuforce sana. Hii tabia Diamond kuforce vitu toka zamani wakati yuko mdogo alikuwa nayo, ama ni baada ya kufika level fulani ya maisha kaizidisha tabia ya kuforce vitu?
Hiyo tangu udogo alikuwa na kwanza alikuwa hapendi kuonewa kusema kweli. Na alikuwa hapendi cha mtu. Ila alikuwa anapenda maendeleo, akimwona mtu anajua kitu gani kafanya. Tukana sisi zamani tulikuwa kusema kweli kwa ukweli anataka tulikuwa tuna maisha mabovu kusema kweli. Mimi yeye mama yake na marehemu bibi yake, tulikuwa hapa na bibi yetu kama wawili kina Shani, Damu wa Juma, ndio tulikuwa tunaishi Tandale hao wote. Maisha yetu yalikuwa magumu, hali ilikuwa mbaya kusema kweli jinsi ilivyo. Kwa hiyo alifanya bidii juu chini, na kitu chochote mtu ukiwa kwenye mafanikio, ukiwa unaomba Mwenyezi Mungu anakupa. Kusema kweli spidi za kutafuta Nasibu tangu mwanzo alikuwa nazo. Kwa ukweli ni hizo, tangu mwanzo mtu fighter. Alikuwa haogopi kufight, alikuwa ni mtu wa kujaribu, alikuwa na uwezo wa kwenda kujaribu kila sehemu, kumuomba mtu uwezo mwenye mdogo, mwenye uwezo mkubwa, kwamba kimawazo, yani alikuwa anataka ajue mwisho wake wapi, kweli na Mwenyezi Mungu akamsaidia akafanikiwa.
Okay, turudi moment za zamani. Tunafahamu vijana huwaga tuna zile tabia au sio? Back in the days. Hivi ni tabia gani Nasibu alikuwa nayo kitu tabia kuforce ambayo ilikuwa unaifurahia sana kutoka kwake?
Anapoendelea nayo ni hiyo hiyo kusema kweli. Ni mtu mmoja alikuwa mtu wa marafiki, ni mtu wa watu, mtu wa kujaribu, ni mtu wa kufikiria kitu gani afanye. Mara nyingi alikuwa na hivi vitu alianza muda, kwa sababu pale kulikuwa tunapokaa Tandale kulikuwa na baa moja inaitwa, ilikuwa Dar Line. Mara nyingi ndio vitu vyake alikuwa anavifanya pale.
Alikuwa ana perform kuimba.
Sana, yani hapo kila kijaribu na watoto wa pale Tandale yeye anakuwa mtu wa kwanza. Kirudi mama yake anambia, mwanao kafanya hivi bwana hivi. Anambia bwana hivi hivi. Bwana hivi hivi, nasema Mungu atamjalia kweli kafai. Kusema kweli hii ilikuwa hobi yake long time ago. Alikuwa anajitahidi. Naona yeye ndio aliamua kwamba baada ya muda akaona kama shule kuna mchanganya changanya, akaamua akaacha kweli, akafanya ngoja ni fight sehemu moja, vitu vingi vitanichanganya. Baada ya kumaliza form 1 akabullshit. Naona alipoendelea katika mambo ya muziki Mungu akamshikia naye akafanya speed, ndio alipotokea huko huko.
Hivi bwana Nasibu alimaliza mpaka form 4.
Ya piga paka form 1 kusema kweli. Ndio nilipomwachia mimi pale.
Okay. Kuna zile story ambazo Diamond kwanza nishakuzisikia back in the day, alikuwa ni mtata, kama ukimzingua nenda kuzingua. Hii ni true kwamba Diamond alikuwa ni mtata, ni na utata fulani hivi, ukimzingua nenda kuzingua?
Labda hiyo kinje, lakini kiundani alikuwa mtu mmoja mtiifu. Alikuwa sio mtu wa kupenda kushinda shinda nyumbani wala kula kula nyumbani. Ni mtu mmoja ya kutoka na kufanya shughuli zake. Kirudi jioni mpaka sometimes tunakuwa tunamsema vipi bwana masuala ya kula nini, anakuwa alikuwa mara nyingi yani alikuwa kuna kitu alikipangia na aliweka nia na imani ni hichi, alifanikiwa kusema kweli, kwa sababu alifight sana kupita kiwango. Na aliomba dua na kitu chochote kama unamuomba Mwenyezi Mungu unachokiomba Mungu anakupa kusema kweli.
Mafanikio yote lazima Mungu mweke mbele by the way. Okay, Diamond ametoa ngoma mpya ya Iyo, lakini pia akatoa kichupa kipya kikali kabisa cha Iyo. Ngoma ya Diamond ya Iyo kuswitch kwenye ule muziki wa kibongo bongo mpaka kwa katika muziki wa South Africa. Unamwonaje Nasibu kwenye kuswitch kwake?
Unajua Nasibu atakuwa juu kutokana na nini, atazidi kuendelea kuwa juu kwa sababu anaenda katika pilika nyingi na sehemu zingine akienda akishindwa, yani anajiangalia nimeshindwa kwa kitu gani? Kwa kitu gani kilichofanya mpaka nimeshindwa? Kitu gani nilichoenda? Ndio maana anakuwa anamkubali na kuwa mtu ambaye ni mbishi. Akienda katika ubishi wake anakuwa anajifunza. Anajua kumbe mimi hapa nimekosea hiki, basi hapa itabidi nifanye hivi, ni control kitu fulani, nijaribu kufanya hivi na mimi muda fulani. Ndio maana nikasema yani kushindwa kwake ndio kupata, yani kupata fundisho kwake siku zingine afanye nini. Yani jinsi anavyoshindwa ndio anazidi kujiweka okay, na imani hata muda mwingine atakapokuja kuingia tena katika mashindano anakuwa kuna vitu vingine kashavifanya na kashajirekebisha, basi kuna uwezekano akawa mshindani mzuri zaidi. Kushindwa ndio mfano wa kufundishwa kwako, ndio mfano wa kwanza ujue kitu gani unachokifanya. Mimi maana anavyozidi kufanya kutokana naye mwenyewe kuwa mbishi, kuwa king'ang'anizi, kwenda kokote aogope ni nani au nani, anakuwa nao, kumbe naye anapata ujuzi, basi anakuwa na kipaji zaidi. Mimi imani Mwenyezi Mungu atamsaidia sana. Naona ubishi ni manufaa kwake na anakuwa na maendeleo zaidi.
Kwa zaidisha ubishi.
Yeah, ubishi ndio kila kitu. Bila kuwa na ubishi katika maisha hutaweza kutoka. Yeah, kwa sababu unaweza ukashindwa leo ukachekwa, ukabaki unabaki. Lakini kama unashindwa hapo umechekwa, kesho sasa nimechukua nini? Ah, kumbe kwa kitu fulani, basi unao kigeza ukienda unaozidisha zaidi ya vile. Kufanya bidii, kitu chochote bidii ya mafanikio lazima utayapata tu. Yeah.
Hivi ni kitu gani katika tasnia ya Diamond amekifanya unatamani akifanye zaidi ili uwe proud naye sana?
Kusaidia watu. Kusaidia watu, yani baada ya kutoka Nasibu mpaka kwa Diamond, mpaka kuwatumikisha watu mpaka sasa hivi kuwaweka watu wengi zaidi katika vipaji, katika mambo yake ya kwa watu, katika mambo ya kikazi kazi. Yani apate zaidi, apate kuwapatia watu riziki zaidi. Ili hata naye Mwenyezi Mungu anapoenda baadaye ampatie. Unajua leo tunafanya hapa dunia tujui mbele kuna nini. Kwa sababu vyote tunaviacha. Hujui sababu gani Mwenyezi Mungu kakuwekea mbele, kuna kitu gani Mwenyezi Mungu anachokihitaji. Kwa wakati anafanya bidii afu naye anatoa, anapofanya bidii naye kuwasajili watu fulani wapate kazi, kupata riziki kwake, basi ni mmoja wapo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu. Na hujui kama hivyo anavyotoa sadaka, anatengeneza misikiti, anatoa thawabu, anatoa sadaka katika misikiti, katika watoto wa chuo, anatengeneza vyuo. Ili ujue Mwenyezi Mungu anamwekea kitu gani katika anapoenda. Watu tunajua tunachukulia ukifa umekufa, lakini sio kweli. Ukifa kuna kazi mpya ambayo inaendelea mbele. Hatujawahi mtu kwenda akarudi. Lakini kuna imani, sisi watu wenye imani ya dini tunasema kwamba ukienda kuna pilika mapya unaanza, yani kuna maisha mapya unaanza na
Okay. Tunafahamu Diamond anafanya poa, lakini pia ni mshiriki miongoni mwa wasanii ambao wanarepresent Tanzania vizuri sana. By the way, anaandaliwa mabifu na wasanii wengine. Haya mabifu ambayo anaandaliwa mwanao mlezi Diamond Platnumz, unafurahia kwa asilimia ngapi? Na je, unafikiri anampandisha ama anamshusha?
Bifu ni kitu cha kawaida, bifu cha kawaida, na sisi kwa sababu watu weusi wengi 90% hatujasoma. Unakuwa mwanzo tukapata unamuonea wivu bila sababu, au unashindwa kwenda kumwambia bwana umepata vipi au unaenda vipi na mimi niende vipi, unakuwa unamchukulia wivu tu. Sasa ndio hivi tunaweza kumwambia kitu fulani na yule bwana anaweza akawa Freemason, yule bwana anaweza akawa mwizi, yule anatumia bunduki, yule bwana anauza unga. Yaani kutokana na mafanikio kama mafanikio, bifu lazima iwepo kwa sababu kuna kipato. Mimi na imani kuna message nasemaga mti wenye matunda ambayo yalioiva vizuri lazima upigwe koto. Kwa hiyo kutokana na bifu na jinsi ilivyo, mimi na imani kwamba wanamfundisha ajilinde au mwangalifu, ndio maana akajiwekea bodyguard. Amekaa, sidhani kwamba wote wanampenda. Mtu anaweza ukacheka naye lakini ukitoka na kunywa na kung'onga ujue. Kwa hiyo anapofanya yeye na jinsi watu wanavyofanya wengine hawakupendezwa, kwa sababu mtu mwingine anapojua labda yule leo ataishi hapa, kesho ataishi hapa, kumbe anavyozidi kuendelea vile, mtu mwingine huyu vipi, huyu tunavyofanya hivi hivi, mbona anakuwa hivi, mbona anakuwa hivi, mbona anakuwa hivi. Sasa mtu mwingine lazima aweke bifu. Sasa bifu inakuwa so maendeleo kusema kweli. Tupendane, tuwe pamoja, tufurahikiane, kwa sababu kitu akikifanya yeye ninapata sifa Tanzania nzima wote. Yeah, kwa hiyo tumpe support, atapofikia mwenyewe mwisho wake basi ndio itakuwa, lakini haina haja ya kupeana bifu vitu ambavyo havina umuhimu katika maisha, kwa sababu vyote tunaviacha vinapita tu. Tupendane, tuwe pamoja basi.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo, miezi kama 6-7 iliyopita nyuma, miezi kadhaa, msanii Alikiba alitoa nyimbo inaitwa Infidele. Na ni miongoni mwa watu ambao walitoa big up kwamba hii ngoma ni kali sana, Alikiba big up. Na Alikiba alihojiwa na kituo kimoja cha radio, alisema kwamba anakufahamu kwamba ni mzee wa kitambo Kariakoo pale alikuwa anakuonaga na unajua haso zake Alikiba by the way toka akiwa since. Akasema sijui kwa nini ameipenda ile ngoma, lakini huenda kwa kuna mambo ambayo anayapitia yamefanya haipende ile ngoma, kwa sababu ile ngoma Infidel imewagusa Watanzania wengi sana. Cha kwanza nipe sababu tatu za kuifanya ipende ile ngoma Infidel ya Alikiba.
Alikiba kwanza mwanangu, Alikiba amemlea mimi mwenyewe, mimi mtu wa Kariakoo.
Umemlea Alikiba by the way.
Mimi ni mtu wa Kariakoo, mimi nilikuwa juu pale, wao walikuwa chini bondeni, karibu kupandisha shule ya Mchikichini pale. Umeelewa? Alafu pili ni mwanamuziki vile vile, lazima nimpende, kuna nyimbo zake sometimes nazipenda, siwezi nikawa na siwezi nyimbo zote nikakosa kuzipenda. Tatu vile vile ni binadamu mwenzangu, lazima nimpende. Kwa nini nisimpende? Napenda maendeleo yake. Tuko pamoja, Mtanzania mwenzangu, lazima niwe naye, yuko katika bidii ya kimaisha, lazima nimpende. Ana chuki na mimi, kwa nini nimchukie? Ni vitu kama hivyo, lazima tupendane. Ndio maana narudia kusema baba, lazima tupendane, tuwe pamoja. Mwenzio akipata mfurahie, kwa sababu ni mwana Tanzania mwenzio, haina haja ya kuchukiana. Kuchukiana vitu ambavyo tofauti vibaya, tunashindwa kuelewa. Lakini tungekuwa tunaelewa kwamba kuna kufa popote tunaacha, basi tungekuwa tunapendana tu. Yeah.
Sure. So Alikiba ushakupiga naye story back in the days.
No, story tu za kwenye simu sometime tunapiga kunisalimia basi tu.
Anapigaga Alikiba kwa kusalimia.
Mara nyingi nakuwa na mara nyingi namsalimiaga mimi. Mara moja tu siku zilitokea zile katikati vurugu na yule dogo alinifuatilia akanitia watu, mzee tatizo nini, jinsi gani, kama kunawezekana uje tuzungumze. Nikamwambia okay, nitatafuta nafasi nitakuja. Kusema kweli sikujawahi kwenda na kwa sababu nilikuwa na mambo mengi pilika, na wakati nilikuwa na watu wengi walikuwa wananifuatilia. Nikafurahi. Sema niliwahi kuongea tu na watu wake walikuja hapo tukapiga story sana, wakampelekea ujumbe kusema kweli.
So Alikiba tutawasiliana naye kwenye simu na kurespect na show respect ile ile.
Ya, kama kawaida ina matatizo.
Okay, big time, big time. Okay, ukaribu wako sasa hivi na Diamond vipi? Umepanda au umeshuka?
Karibu wa kawaida tu kama mwanzo tu, karibu ni kwa ufupi utakuwa umeshuka kusema kweli, kwa sababu sasa hivi siendi tena kwenye shughuli zao. Ilikuwa sio kama mwanzo, na alikuwa yuko kwenye shughuli, nilikuwa naambiwa mambo yao mengi. Kwa ufupi kusema kweli vitu fulani vimepungua. Vimepungua.
Pungua. Lakini simu Nasibu anakupigia.
Kwa sasa hivi sio rahisi kusema kweli. Si unajua tena vitu vikishatokea inakuwa ngumu mawasiliano na yule mtu ana uwezo ujue. Kitendo cha kurudi tena kwangu mimi, yani kufanya kama kujipendekeza na kwa ngumu. Si unajua mtu kishakuwa na kipato tena, kishakuwa na kipato na kwa vitu vingine unaona havina umuhimu, hapo mtu unapata, afu mimi sina umuhimu wote. Mimi na imani labda ili swala hili tuliache tu la kulizungumzia, labda tu tunalizungumzia tu kila time. Mimi nasema tu siku zote kipato. Hata mimi nadhani ingekuwa na kipato cha nguvu kupita kiwango, vyote visingetokea. Sema kuna kutokana na uchovu na jinsi ulivyo, mtu unarudi down kutokana na uchovu, hata mtu mwenyewe ufikiria. Hata kwenye wakubwa, kiona wakubwa wanapita inabidi ukae pembeni, waache wakubwa wapite. Sasa yule yuko kwenye ukubwa kuja kunikumbuka mimi itakuwa muda, yani kashindwa kunikumbuka mwanzo ambaye kidogo ilikuwa itakuwa sasa hivi ambapo kashaambiwa na maza kama mimi sio mzee wake, alafu nibaki kama baba mlezi, itakuwa ngumu. Labda itokee tu, itokee, na sio rahisi kusema wewe, itakuwa ngumu sana.
Unakumbuka mara mwisho Nasibu alikutumia mamala ilikuwa ni lini? Mamala wa pesa labda mzee chukua hiyo.
Ni vitu vya kawaida tu hivyo. Kusema kwa nisiongee uongo ikawa sio binadamu. Siku iliyopita Idi Mosi alinipa kidogo, akaniambia mzee, hiyo hapo sikukuu yako. Nilishukuru kusema kweli, na dada na akanipa sikukuu, nilishukuru. Sije nikaongea uongo ambao vitu ambavyo sivyo, inakuwa sio ungwana, sio binadamu. Alinipa wakati ule, nilishukuru, nilipokea, sikukataa. Kwa sababu hata wakati ule nilipokuwa naumwa miguu alinisaidia vipi, alinipa milioni 5. Studio nienda kufungua studio yake, nikarudi kamaliza, akaniambia mzee nini, nikamwambia jinsi ilivyo. Alinipa milioni 5, sikatai, siongee uongo, na watu waliona kusema kweli. Sasa kunipa na hata juzi kwenye sikukuu sio mara ya kwanza. Sema kweli ndogo ndogo ananisaidia. Nisiongee unafiki, nisiongee uongo. Kusema kweli anasema kuna viwango ambavyo kusaidiwa mzee kama mzee. Kuna ambavyo wanapewa watu wengine ambao mimi sijawahi kupewa, ndio hivyo mtu unabaki kwa una hasira, unajiuliza kumbe kiundani hujui kuna nini. Kumbe tatizo lake ndio lililotokea. Kuzungumza mama yake ilikuwa kwenye siku kama tarehe 5 siku sasa hivi. Siku ya Jumatatu ndio ilikuwa maneno kama kwenye Wasafi, mama akizungumza maneno ya ajabu, mimi nilipata na mshangao, mshtuko. Nilibaki kimya, ngaona haina haja. Basi nimeacha. Mpaka sasa hivi nimefresh, nimepata support kwa wananchi.
Dunia karibia nzima wakaniambia mzee achana nayo, kama kitu sio riziki yako. Basi ana kusema kweli ana sisimko tu, mama ndio kila kitu, najua ndio alomfanyisha paka amtoe katika muda yake, lakini mwenyewe alikuwa anafahamu muda huo mpaka muda huo mzee wake ni mimi, na imani labda akishaenda kuoneshwa kaburi la Nyange, sijui ndio kama ameenda sawa, lakini mwenyewe alisema kwamba alikaa akafikiria akaona sura inaenda sawa upande ule kule, kama naye akaona kweli kule ndio okay kwa mzee Nyange, alikuwa zamani anauza mchele sijui. Lakini sasa nakuja na kushangaa nikaona bado anatumia jina langu, nikaona huyu bado wangu na binadamu, mwache tu bed drug. Haya maisha leo yupo kesho hayupo, vitu vya kupita tuachane nayo. Mimi kusema kweli nimefurahi tu.
Comment ziko nyingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijaribu kumsema Diamond pengine labda hakusaidia, amekususa moja kwa moja, lakini wewe mwenyewe kwamba umeprove wrong wa Tanzania kwamba Diamond anakusaidia, by the way, anakutumia pesa. Sasa wa make it clear watu ambao kila siku wanapost picha zako na Diamond kuonyesha kwamba Diamond hakusaidii.
Ame alinipa hela kwenye sikukuu. Sio sikukuu kila mtu anampa mtu tu anayetokea kwenye sikukuu. Sio hiyo every day no miss au kila wiki au kila mwisho wa mwezi afanye hivyo. Siongee tofauti. Alinipa kwenye sikukuu, kila mtu anapewa tu. Kuna mtu anaweza akawa anaomba, kuna mtu akawa maskini, kuna mtu anaweza akatoa labda kwa ajili ya sadaka. Kwa mfano nimepewa kama sadaka tu kama watu wengine walivyotoa kwa hapa sadaka. Yes, sikukuu alitoa kusema, lakini sio kwamba kusema kwamba kaniweka kwenye ratiba atoe kama ikiwa labda kama faza au faza mlezi. Hiyo hapana, hajawahi kufanya hivyo. Kusema nisiongee tofauti. Watu wakaja kanifikiria huyu mzee vipi, mbona na mawenge sometimes anaongea hivi mara hivi. Ila kwenye sikukuu alinipa. Na sikukuu kama mtu unapewa, hata jirani yako anapika anakupa. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, sikukuu alikopa mkwanja. Kitu gani ambacho pengine sawa tushafahamu kwamba mzee Nasibu, mzee Abduli ni baba mlezi wa Nasibu, au sio? Kitu gani ambacho nataka Diamond akufanyie labda mzee?
Hiyo siwezi nikazungumza kama kufanya ilikuwa afanye tangu mwanzo. Tangu sasa hivi mboga ishaingia mchanga wana.
Binadamu anabadilika mzee.
Kibadilika vyovyote, chochote mtu unapokea. Chochote mtu anapokea, chochote. Chochote. Chochote unapokea. Hata ukitoa gunia la viazi unachukua unachemsha asubuhi na nywa vichai.
Okay, nataka turudi sasa hivi. Status yako vipi sasa hivi mzee? Tuna mama mwingine tunaye?
Mimi naye muda tu, mbona naye muda. Shughuli nyingi za Nasibu nilikuwa naye naenda naye. Ya, ni maofisa.
Ni official wife kabisa.
Ya, automatically. Na muda naye zaidi ya miaka 6 sasa hivi.
Na mlibahatika kupata mtoto mwingine.
Bado. Kuna tatizo fulani hapa. Hatujaliunganisha, lakini Mungu akijalia naweza nikakuiteni katika masuala ya kusawazisha, wakati tushakaa muda mrefu tumalize kabisa. Kwa sababu yeye yuko katika upande wa Christian, mimi niko Islam. Kwa hiyo tushakaa, nimetoka juzi huko kufanya masuala kama hayo, kuwa pamoja, tufanye kuungana, tuweke ndoa, tumalize masuala yetu kabisa.
So ndoa inakuja mpya ya mzee Abduli bwana.
Ni sio mpya, ni matokeo tu, kwa sababu tunaunganisha, tunamaliza tu. Yeah, tunakamilisha, lakini tushakaa muda tu. Yeah.
Na mwana Hawa vipi anakudumia kama kawaida kwenda lini?
Mwanao ndio amebakia mtoto wangu mkubwa, anafuata Amina, anakuja basi. Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu anachopata. Watu wasema mbuzi hula kwenye urefu wa kamba yake. Ananisaidia nisiseme uongo. Anachokipata ndicho anachonipa. Uwezo kumforce mtu kitu ambacho hana uwezo nacho. Ya, anapojitahidi mwenyewe na familia yake, anasomesha na watoto, anajiangalia mwenyewe. Anachokipata kidogo, lakini kwangu mimi kikubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu atampa zaidi na hata nikumbuka mzee wake. Mwenyezi Mungu ampe imani, ampe afya njema, amtolee matatizo, amweke vyema katika ndoa yake. Amheshimia analotaka kulihitaji Mwenyezi Mungu ampe, na mimi ajaribu kunikumbuka mzee wake. Yeah.
Okay, watu wengi wamekuwa ni watu wakiingilia mahusiano Queen Darleen kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Queen Darleen ni bi mdogo by the way katika ndoa yake na kwa bwana Ishaka bwana, ana mke mwenzake ambaye ni Bi Sabra. Watu wengi wamekuwa kama wakimwataka Queen Darleen, anaonekana kama Queen Darleen mkorofi, mtu wa vijembe. Ili jambo la watu kumwataki mwanao mwana Hawa linakukata vipi mshua, na mwanao unamfahamu kwamba anaweza kufanya vitu kama ambavyo watu katika mitandao ya kijamii wakiviweka vile?
Hilo message ningalizungumzia sana kwa sababu ile familia yule kashaolewa, mimi sio wangu tena. Ni upande ule kule, upande ule unatakiwa waongee wenyewe, upande wa kikeni kwa mama, kwa nani, kwa bwana harusi. Mimi siwezi nikaongea tena swali kwa sababu mwanangu yuko upande ule kule, upande hilo ingebidi ningeenda kumuuliza mama mwenyewe muhusika, yani ni mtoto wangu, au mkamuuliza familia ya upande wa ndugu wa mume. Sasa mimi Siwezi tena kuzilizungumzia hili swala kwa sababu kama anateswa, kama kuna kitu gani anajua yeye mwenyewe na mume wake. Mimi sipo, labda angekuwa ametoka huko amenifuata mimi na kuniambia baba mimi nafanywa hivi. Lakini naona wako okay. Ananisalimia, hajawahi kuniambia neno la aina yote zaidi baba mimi niko okay, labda akiumwa tumbo, kichwa, mzee mimi naumwa hichi. Hajawahi kuninunukia kusema kwamba baba mimi mume wangu ananionea au mume wangu ananitesa. Hajawahi kuniambia swala kama hilo.
Wala swala mke mwenza aje kukalamika.
Hajawahi kulalamikia. Na nadhani tu ukiwa mwenza sio sumu kwa Uislamu. Ni kitu cha kawaida, ni ibada mojawapo, ni sunna. Kwa hiyo yule mwanamume ana uwezo tena kuongeza hata mke wa tatu, bado ana uwezo.
Bado anaruhusu kwa kaongeze tena.
Si mwenyewe uwezo. Tatizo nini? Tatizo wapate mahitaji yao, wapate wanachokihitaji, na kitabu kinaruhusu cha dini, asiwanyanyase. Haya maneno mengine yanatokea wao wenyewe kutokana na wivu wao, kutokana na kipato ambacho wanachopata. Sababu kuna mwingine anapata zaidi, mwingine anapata kidogo. Lakini kama mtu unavyotakiwa kuoa, basi wape wote sawa kwa sawa, kila anachopata. Wewe akipata nyekundu nyekundu, njano njano, ndio inavyokuwa hivyo. Unaelewa? Lakini mimi na imani kwamba hakuna hajawahi kulalamika. Kama ana fight mwenyewe anakuwa katika kompani zake zingine na familia yake na mume wake, anakuwa ndani yake mwenyewe. Hajawahi kuja kunilalamikia mimi mzee bwana tangu nimuozeshe. Mzee bwana mume wangu kanipiga, mume wangu bwana kanifanya hivi, kanyima chakula. Hajawahi kuja kuniambia hivyo hata siku moja kusema kweli. Hajawahi. Nashukuru hajawahi.
Okay. Labda cha kuambia wale wa Tanzania ambao ama page mbalimbali za udaku ambazo zikiamka asubuhi sometimes waga zina mposti. Una neno gani la kutia kuhusu kuingilia ndoa ya mwanao wale watu ambao wanapost kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua watu wana simu, afu kuna mtu mwingine kashashiba na la kufanya, anataka kuchezea simu afu kaona kitu inakuwa tena tutanishi kwa sababu kanunua simu na anajulikana na simu, basi anaamua kumuingilia mtu. Unajua unaweza kumchukulia mwanao kitu ambacho yeye ukaona kama kwake anapotea, lakini kuna watu katika familia wana mambo makubwa ambayo unaweza ukayatoa wewe mwenyewe kwenye familia yake ana jambo kubwa, anashindwa kujiposti na kurusha, watu wakampa mawazo afanye nini, anapenda kuliingilia swala la mtu mwingine. Mimi napenda tu kama kuna uwezekano tuyaache yake, mtu aangalie yake. Kikubwa kama kitakuwa kinazungumziwa labda kiserikali, mtu akikosa kwenye wasetu wa serikali wasizungumzie watu. Sio kwenye mtu familia ya mtu unaacha lako, unazungumzia familia ya mtu, unazungumzia la mtu, unatolea macho kama ile linakuhusu. Mimi na imani kitu ambacho hakifai sio kizuri. Tuangalie sana, tuangalie yetu. Tuna mambo mengi ya kufanya yetu. Tuangalie jinsi wenyewe sisi tunavyoishi, angalia naye mwenyewe uko vipi. Kama kuna uwezekano jipige picha mwenyewe, jirushe, jitangazie mwenyewe au jijiseme wewe mwenyewe matatizo yako kitu gani watu wakusaidie. Kuliko kukaa kumtolea mtu macho, unamfuatilia mtu swala lake. It's too much. Inakuwa sio maisha kusema kweli. Tuangalie tunaishi vipi.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa kwa sasa hivi labda hizi hustle za mwanao Diamond, kitu gani ambacho unamwambia Diamond?
Mimi kusema kweli sio yeye tu, mpaka mwanawa na watu wengine kina Alikiba, kina Chinga Boy, wote haya ni maisha. Wakae wafaiti, wapate maisha mazuri, waangalie maendeleo ya maisha yao, waache mambo ya kuwekana marumbano. Hivi vitu vyote tutaviacha, tunavipita tu kwa wakati basi. Ni vitu kama kawaida tu, kama vitu vingine vinavyokuwepo duniani.
Okay, ndani kwako kuna picha upande wa kulia, kuna picha Diamond yuko na wewe. Upande huu kuna picha yako na mwana Hawa. Hizi picha zina uzito gani katika maisha yako?
Ni kumbukumbu tu. Kumbukumbu sasa kama mtu umesalimiana vile na Magufuli au Nyerere au Mwinyi au Kikwete, uzipige sasa unaziweka ndani na unabaki kumbukumbu nazo. Na mimi nabaki nazo kama kumbukumbu ni watoto wangu. Kwa hiyo kama nishaambiwa vipi, kimi nijua mtoto wangu, nabaki na kumbukumbu ya mtoto wangu nilikuwa naye wa pili, kwanza kwa ndani. Wengine nazo kama zile umeona Abasi, Amina nazo zote ndani. Kwa hiyo ni kumbukumbu ndani zilikuwa zote za watoto wangu ambazo mimi ndio nazifahamu, lakini bahati mbaya au nzuri imetokea vile, sijali, siwezi nikazitupa au nikazichana.
Kuendelea na kujaga hapa.
Hapa kwake sana hapa. Ugali na bamia ndo sana nakula hapa kwake sana. Hapa kwake sana kwake. Hata mwenyewe Nasibu alikuwa anakuja sana hapa wakati ule alikuwa na Wema. Alikuwa anakuja sana sana hapa kwao hapa. Kwa ndio nasema kipato na mambo yanakuja kutokea mambo mengine mengine ndio inakuwa tofauti sana. Unaona? Yeah.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania wote kwa ujumla kuhusu wewe na project zako za muziki, maana ulikuwa unaimba mzee Abduli, au sio? Inakuwaje tena project zako za muziki zitakuja tena ngoma nyingine?
Mimi kama nilivyosema Watanzania mliniambia niimbe, lakini kama nilivyokuambia mimi sio mwimbaji, nilikuwa mtu wa kuwapa supporter watu wangu, nilikuwa nao wengi tu watu wa supporter, kina Gumbo, kina Sungura, Yani wengi tu nimeimba nao nyimbo. Mtu yote tu hata akitokea na kipande chake cha kutaka kuniunganisha kinega baba kama baba, akitaka nimpe support aina yote, mimi niko tayari nakaribisha tu. Lakini mimi nilikuwa sio mwimbaji kusema. Ninasema tu Watanzania tupendane, tuwe pamoja, tusiletane majungu kwa sababu ya maisha. Leo tupo, kesho hatupo. Wote tunakufa, tunaviacha vyote. Kwa hiyo katika mkurupuko au mahangaiko ya dunia, tukumbuke kwamba kuna kifo. Tupendane, tuwe pamoja, tusiletane majungu. Maendeleo ndio kila kitu. Tuache fitna, tuwe pamoja. Mungu tubariki Tanzania, tupendane wa Tanzania. Sina lingine zaidi ya kuzungumza.
Pendana Tanzania, Mungu ibariki Tanzania ndio kauli ya mwisho ambayo umeweza kuizungumza, au sio? Bana anaitwa Mzee Abduli Isaac, right?
Yeah, Mzee Abdul Juma Isaac Muwinsi. Yeah. Mzaliwa Kariakoo, mtaa Pemba, namba nyumba 87, long time, ndani ya Shen Road. Yeah.
Mzaliwa mjini kabisa.
Yeah, town nyuma ya polisi Msimbazi pale. Yeah. Baada ya soko kuu kuungua pale, nyumba ya kwanza, pili, ya tatu ya kona kabisa wasambana pauza viroba. Basi ukiniuliza umenipata mimi a long time ago ndani ya Kariakoo.
Okay, yes of course, alikuwa ni babake mlezi na msanii Diamond Platnumz, lakini pia ni babake mzazi na msanii Queen Darleen. Tupige naye story mbili tatu kupitia na Bongo Trend TV. I hope tuko enjoy interview ya leo. Chi till maka next time. Tukutane hapa hapa round na Bongo Trend TV.
Bongo Trendy TV.